Mimi namfahamu kama mtumishi wa Mungu na nilimfahamu kama mwimbaji wakati nikiwa mdogo sana, nilikuwa nasikiza nyimbo zake na nilifanikiwa kukutana naye mara moja muda mrefu sana akiwa anahubiri mahali na sisi tulienda kuhudumu, kwa hiyo nikakutana naye tu hapo mara moja tu. Baada hapo sikuwa kukutana naye tena. Kwa hiyo nimemfahamu kama mtumishi wa Mungu kwa mhubiri na mwimbaji.
Kwa namna ambavyo umeshuhudia au kuona au kusikia habari zake za utumishi wake na namna ambavyo ulivyokuwa akitumika katika uimbaji, lakini pia kwa mahubiri, una kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwake?
Alikuwa na katika uimbaji wake alikuwa anahubiri injili ya kweli kwa kupitia kuimba, na tumeshuhudia watu wengi sana wakiokoka kwa kupitia uimbaji wake. Lakini ukiacha tu uimbaji wake, watu wengi wameokoka kupitia kuhubiri kwake. Unaona, kwa hiyo ni mtu ambaye ametumiwa na Mungu sana kuokoa roho za watu zimjue Kristo.
Labda unaambia nini wasanii wa nyimbo za Injili kama nyie na wengine ambao unatamani wafuate nyayo za Mwansasu ambazo unaamini zilikuwa njema?
Kikubwa tu ni kumjua Mungu zaidi, kumfahamu Mungu zaidi na kumuishia Mungu zaidi, kwa sababu mwisho wa siku tusifanye kitu ambacho mwisho wa siku Mungu akasema siwajui ninyi. Tumtumikieni Mungu kwa uaminifu, tumtumikie Mungu kwa uaminifu, na mwisho wa siku tuonane naye na huduma yetu isiwe bure, lakini mwisho wa siku iwe na matokeo makubwa, watu wamjue Kristo. Hicho ndio kitu kikubwa zaidi sana. Hatufanyi kwa ajili sisi kujulikana, lakini tunafanya kwa ajili ya watu kumjua Kristo.
Vitu gani ambavyo natamani vijana wengi sasa hivi ndio rika ambalo linaharibiwa sana? Unadhani kitu gani ambacho vijana wanafeli na kitu gani ambacho kikifanya vijana kama wewe ambaye upo tayari umefuata njia iliyo sahihi kinaweza ikawasaidia kwenye maisha yao?
Unajua tuko kwenye generation ambayo inaamini vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo kabla ya yote lazima mtu ujue upo kwenye generation gani na inaamini nini, lakini utofauti wako wewe ni kutokuamini wanachoamini wao, ni kuamini kitu cha kweli cha Kristo. Ukiamini kitu cha kweli cha Kristo utafanikiwa, tutafanikiwa na utakuwa watu wa tofauti sana. Na kama kijana utakuwa ni mtu wa tofauti sana sana sana. Na tunajua kuwa kuna utandawazi sasa hivi, kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea, kuna imani nyingi sana ambazo zimejiingiza katikati, watu wanaamini vitu ambavyo havipo. Lakini kitakachotofautisha ni kuamini kweli ya Kristo basi.